Wote hawajaolewa, hilo tunakubaliana sote. Sijui kama tunaelewana vizuri. Na wote wanapigana maji. Kwa hiyo timu moja, yani wale wote wako nafasi moja. Lakini Zuchu ana nafasi kwamba hivi anatambulika, yani watu wanajua kwamba huyu ni girlfriend wake fulani.
Ndio.
Huyo mwingine yeye ndo anajitambulisha. Huyo Kerima Story anajua nini kuhusu ndoa naye? Atuambie yeye mumewe yuko wapi.
Waswahili, Waswahili na kuiteni leo, kuna jambo kubwa kweli kweli, baada ya yale ambayo yalikuzungumziwa kuhusiana na binti Kidodi, Rita, lakini na Zuhura Zuchu, lakini kuna kubwa kuliko ambayo bado haijazungumziwa mpaka sasa hivi katika hao wawili, lakini kubwa, kubwa lingine kuhusiana na dada wa taifa Mange Kimambi, kwa yale aliyozungumza kuna jambo lake pia jengele, bango kubwa Mama B hapo juu hapo, jamani, kaniita, kuna jambo zito anataka tuje kuzungumza. Kidodi hajaolewa, lakini Zuhura Zuchu naye hajaolewa. Unafikiri ni sahihi Zuhura kutupa madongo sawa, ama kuandika ujumbe ule wa mashairi yale, madongo yale kwa Bi Kidodi, unadhani ni sahihi? Wote hawajaolewa.
Ni sawa, wote hawajaolewa na wote ndio wanataka kuolewa na wote wanamtaka huyo Diamond na wote wanampenda. Kwa hiyo yani niseme watu ambao wanagombania mti mmoja kupigana madongo ni kitu cha kawaida. Yani kwenye swala la mtu kumpiga madongo mtu, yani huwaga ana sababu zake binafsi. Sijui kama tunaelewana. Ndio maana nikasemaje, inapofika hatua ukimwona mtu unampenda kumgombania, we mgombanie tu, kwa sababu hata usipomgombania wewe, wapo ambao watajitokeza watamgombania. Kwa sababu gani? Nikwambie, mapenzi kila mtu ana namna ya kupambana nayo.
Ndio.
Sijui kama tunaelewana. Watu wanaambia unamgombania huyo, mimi sasa hivi sigombanii mapenzi, si waongo. Watu wakishaumizwa sana, ushaumizwa ndio unaonaka hata nikigombania nitaachwa. Lakini ndugu yangu hujawahi kuumizwa. Unaona unagombania tu. Unaona watu wanasema mimi sigombanii mapenzi, ndugu yangu huyo kashazoea, ameumizwa sana, mwisho moyo umechoka. Lakini mtoto wa watu bado mdogo, hajawahi kuumizwa, ndio kwanza ndo ameanza kupenda, muacheni. Siku akishaona mimi nimechoka, mwenyewe atatulia. Kwani shida iko wapi?
Sasa wote hawajaolewa, sio? Bora ungesema labda mmoja kaolewa, lakini wanatupiana vijembe kweli kweli. Hii ni sahihi?
Wote hawajaolewa, hilo tunakubaliana sote. Sijui kama tunaelewana vizuri. Na wote wanapigana maji. Kwa hiyo timu moja, yani wale wote wako nafasi moja. Lakini Zuchu ana nafasi kwamba hivi anatambulika, yani watu wanajua kwamba huyu ni girlfriend wake fulani.
Ndio.
Huyo mwingine yeye ndo anajitambulisha. Sijui kama tuna, kwa hiyo hawa ni watu wawili tofauti. Kuna anayetambulika mmiliki na kuna anayejitambulisha mmiliki. Sasa hapo ni watu wawili tofauti.
Ndio.
Sijui kama tunaelewana eh?
Tunaelewana vizuri Mama B. Kidodi bwana, katika yale madongo au vile vijembe akamtukana sana bi mkubwa. We hili unalichukuliaje mama yake na Zuchu?
Yule amekosa sehemu pa kumueleza Zuchu, yani hana la kumwambia Zuchu. Kwa hiyo kaona ili kumuumiza mtukanie wazazi wake, amwambie maneno mabaya. Wewe ukimwangalia Zuchu kani kaongea sana, yeye kajiimbia tu zake. Kataja Kidodi, kwani wewe ndio Kidodi? Ushajui kodi, kwani Diamond amedate na wangapi? Labda Zari huko naye kashaishiwa kodi, aliomba kodi. Au Tanasha huko alikuwa anataka kodi naye, lakini kajishuku.
Unajuaje?
Yani jiwe limetupwa gizani, yule bibi kajishuku na limempata. Na la kumwambia hana, ndo amebaki anamtukana mzazi wake, mara sijui anajitoa, mara mwisho aseme bwana nimemwacha, mara mwisho sijui kodi nishalipiwa, sijui yani anajikaanga kwa mafuta yake mwenyewe, hana analolieleza, mamba katupa jiwe gizani na limeshampata.
Au ndo kujisemea Zuchu kama ndege hondo hondo, kuzunguka kila kona.
Hondo hondo ndio yeye. Wala lile jiwe limetupwa gizani, bibi limempata. Kwa sababu kama kodi, kama Zuchu alishiwa kodi huko, nani huyo Mazari, labda Tanasha, labda hata Wema, kwa sababu yule Diamond katoka na watu wengi, kwa nini ajishuku yeye katajwa?
Huyo kwamba yeye kajijua yeye ndo Kidodi ama?
Yeye ndio Kidodi. Kwa hiyo kama Kidodi ilishakuwa Kidodi na jiwe limetupwa gizani limempata yeye na mange wake.
Sasa wengi walikuwa wanasema kwamba huyu Bi Rita anahangaika sana kwa sababu pengine hii ndio fursa yake ya kujitangaza, kujibrandi. Anatumia nafasi hii kwa ajili ya kujiweka kujibrandi. Wewe unafikiri yuko kwa ajili ya kujibrandi au anapigania mapenzi?
Yule bwana huko, huyo Diamond pia hampendi bwana. Angekuwa anampenda angepeleka polisi. Angempenda angempeleka polisi. Maana yake maelezo ya Mange anajitosheleza kwamba yule bibi hapendi na hatakiwi.
Ndio.
Polisi kapelekwa, na maelezo ya Mange anakwambia Zuchu ndo kang'ang'ana apelekwe polisi, polisi kashapelekwa. Kwa hiyo hayo anapendwi, alisha kama Diamond alipita kashapita kaenda zake. Yaani ana mambo yote kwamba hapendwi, anajikaanga mwenyewe kwa mafuta yake.
Kwa mujibu wa Mange lakini.
Ndio. Huyo huyo ambaye leo hii yuko upande fulani, lakini leo huyo huyo ndio aliyokuwa kasema.
Wote ndio maana nasema hivi, huenda huyo Mange naye anamtaka Diamond, huyu na huyo Rita. Yote yanawezekana. Kwa sababu Mange mambo anajikanga wenyewe. Mwisho anasema huyo Diamond anamsikiliza King'ang'a.
Ng'ang'a.
King'ang'a kamwambia mpeleke polisi. Bwana kaliendesha renji kampeleka polisi.
Kama kakubali.
Sijui hiyo ni kila kitu. Sasa kwa nini asijitoshe kumng'ang'ania kama mtu ananisikiliza namna hiyo, kumpeleka mchepuko wake polisi, wewe uogopi? Kwa hiyo wao wenyewe wanajikanga wenyewe. Huyo Mange na Rita wake wanajikanga na mafuta yao, watu tunaangalia watu wanavyotatarika na majiwe, watu wanakaa mtu na mama yake wanaimba jiwe gizani, wanatatarika Mange na mke mwenzio kwa tajijua wenyewe.
Hatari. Sasa mimi nataka uniambie jambo moja Mama B. Katika Zuchu, ukimchukua Zuchu na Kidodi Rita, nani wife material wa sahihi kabisa kwa Diamond Platnumz?
Mimi mwenzangu huyo Diamond Platnumz mimi najua nyimbo zake tu.
Ndio.
Hata sijui vitu anavyovipenda. Kwa hiyo vitu anavyovipenda Diamond, siku tutamuona huyo wife material, tutamuona mama Diamond ataisema bwana kwa mke wako, kwa mwanangu wife material fulani. Kwa mia akiniambia achague anayemtaka. Akimtaka huyo Rita amchukue, akimtaka Diamond amchukue, na akimtaka hata huyo Mange pia amchukue.
Sasa mimi nataka kwa kile ambacho kinachoendelea sasa hivi, wewe mtazamo wako unavyoona, uko upande gani, Simba au Yanga?
Mimi mwenzangu timu Zuchu. We Zuchu bwana anaburuza visiwa bara na visiwani. Wanang'ang'ana, mimi mzuri, mimi nina tako, mimi sijui na nini, mimi sijui kitu gani.
Nipe sifa, nipe sifa.
Zuchu yuko pale. Kijiwe kidogo tu watu huku wanatatarika, mama dada wa taifa yuko huku, watu sijui yuko. Kila mtu yake. Zuchu nambari 1 mama.
Nipe sifa za Zuchu ambazo wewe unasema hizi pengine ndo zinakufanya wewe umchague Zuchu.
Mimi kwanza sifa ya kwanza mimi ninachompendea Zuchu bwana kafunika.
Ndio.
Diamond amekuwa na wanawake wanaoeleweka, wanaosemekana wazuri, weupe mama, wana mishepu, wenye misajari, lakini kuna yule mtoto mama hajaigusa sajari, hana mkorogo, lakini anatikisa dunia.
Natural.
Mtoto natural anajikubali mama. We uoni kwanza, we uoni, mbona unanifanyia hivi?
Mi naona, lakini mi narudi katika maneno ya Rita yale Kidodi kujisemea kwamba kitandani zero.
Kitandani atasema Rita.
Rita akasema ndio.
Hasa Rita mbona kapelekwa polisi kama kitandani yuko vizuri? Mbona kapelekwa polisi?
Mara akasema nani hata kutandika kitanda sijui asijua kutoa mashuka nini.
Kwa hiyo kitandani watu wanakaa na mashuka. Mkiona mnatandika kishuka nyewe pia mapenzi hamyajui. Kwenye kitandani humo kuna mashuka. Mashuka kwanza vululu vululu kule. Watu wanaewaza hawana muda wa mashuka kule.
Toba.
Wewe una muda wa kutandika kitanda uko na bwana chumbani? Mambo huyajui bwana.
Kwa hiyo Rita kidogo hebu mkalie kuone kidogo.
Ni mkale shoga yangu, kama unafikiria kitandani kweli uko na bwana, shuka inatandikaje kwanza, inakaaje hapo kitandani? Mambo huyajui. Ukishajua mambo kitanda hakina shuka shoga yangu. Godoro jeupe. Kazi imefanyika. Wewe unauliza bado mnatandika kitanda wenzetu?
Nachoka. Jamani Rita, umeyasikia maneno yako huko kutoka kwa Mama B jamani. Maswala ya kutandika kitanda sijui na nini hayo si hatuyafahamu. Lakini pia vile vile mimi nataka kujua Mama B, katika yale maneno aliyoyasema Rita ya ndani, yale ambayo mtu anazungumza na mpenzi wake wakiwa ndani, ya siri zile za ndani, kazi mwaga hadharani. Wewe unadhani hii ni sahihi kabisa?
Ndio maana nasema bibi yule hajafundwa, hana analolijua, ndio maana wameng'ang'ana, sijui mara mchafu, mara sijui ajui kutandika kitanda, mara sijui. Ndio nataka nimwambie shoga yangu, ukiwa kwenye mechi hicho kitanda unakumbuka saa ngapi kutandika? Wewe upo na mume kitandani, kitanda saa ngapi shoga yangu? Utakuja kukumbuka baadaye, shuka lipo kule, sijui nini lipo kule, mambo huyawezi. Ndio maana wanaanza mchafu, sijui nini, hayo maneno aseme Diamond. Mchafu, sijui msafi, sijui oh bwana anakuja kuniambia vyote unamaanika wewe. Lakini Zuchu umemsikia anaongea kwamba ananiambia Rita hivi na hivi. Yeye kajiimbia zake nyimbo, maneno anayamaliza yeye. Upo?
Okay. Wanasema Zuchu ameshuka kiwango cha muziki kwa sasa hivi. Unadhani sababu ni Diamond ama?
Kila kitu kina muda wake, umri pia unaenda, majukumu yanaongezeka na hela pia nayo. Unajua muda mwingine unafanya kazi kwa dhiki nazo. Pochi hamna, sasa salary ipo shoga yangu bwana, unaye upwiru huna. Kazi utajikokotoa kitu gani?
Umenyooka.
Umenyoka, katulia zake shoga yangu, anakula maisha. Wala sio kwamba kashuka. Mambo yapesha kaa sawa tu, kapumzika naye relax.
Nataka tuzungumze katika kile ambacho alikuwa anakiimba katika kibao kata kule Zanzibari, visiwa vya karafuu. Wajua baada ya pale kuna vitu vingi watu walikuwa hawajaona. Sawa eh? Zuchu alimpigia Diamond live video call. Akaimba pale mbele yake na kumchamba Rita mbele yake. Uliona ile Mama B?
Nimeona ndugu yangu, nimeona vizuri.
Ile Ile ndo kusemaje sasa, manake watu wote pale Diamond kapiga video call na pale nani, una neno gani la kumwambia Bi Rita kwamba mwenzake kapiga video call imepokelewa na pia vile vile kachambwa mbele yake?
Yale ni mapenzi. Yaani ndio maana nasema hivi, yale ni mapenzi. Ukipendwa unakopenda ndugu yangu, chochote unaweza kufanya.
Ndio.
Na wale yule nini Zuchu bado mdogo bwana. Ushafahamu, wengine ni utoto anaofanya kama utoto ndo mahaba ndo. Yaani in short kapendwa kapendeka na yeye anajiona ana raha na mambo yake. Wao wanaongea huko sijui bado mdogo, sijui bado sijui nini nini, haolewi, sijui asipoolewa ndo Mungu hajataka. Na akiolewa Mungu kataka. Yaani mambo ya ndoa wala wasiguse. Ndoa anapanga nani?
Allah.
Mungu peke yake ndo anapanga. Lakini kwa sasa hivi tujue tu kwamba anapendwa na huyo Bi Kidude tayari kashapelekwa polisi kwa maelezo ya Mange, anasema aliosema apelekwe polisi ni King'ang'a. Shogangu King'ang'a upo juu kama dege la jeshi, uko lele lele hujarogwa.
Ndio.
Yaani kauli yako tumpeleke polisi mtu ndani, we uogopi?
Central Police.
Ndani kabisa. Bado sasa hivi unakaona una kitu. Mimi niseme tu Rita mwenzangu atafute simu akae.
Kerima Story kasema kwamba Zuchu haolewi kwa sababu tabia yake mbaya. Yeye ndo kaanzisha Uswahili, mambo ya Uswahili Uswahili hayo Diamond bwana hatomuoa abadani asilani.
Huyo Kerima Story anajua nini kuhusu ndoa naye? Atuambie yeye mumewe yuko wapi kwanza. Maana unazungumza ndoa, huyo Mange anazungumza ndoa, at least ushasikia kaolewa. Huyo Kerima Story anaongea ndoa, anajua nini kuhusu ndoa? Anaelewa kitu gani? Hajawahi kuolewa, hatujui kama ana mume. Kwa hiyo anazungumza, anaropoka tu mradi ya trend. Hajui chochote kuhusu ndoa. Aolewe kwanza, akishajua mke anakuwaje, ndio aje kuongea kuhusu ndoa. Kama huyo Zuchu hataolewa na yeye hajaolewa, wote wako timu moja.
Ndio.
Kwa hiyo Kerima Story naye anaongea tu kama wanavyoongea watu wengine, hajui lolote kuhusu ndoa. Kwa hiyo kuwajui mtu anaolewa kwa sifa gani, anaolewaje, haelewi lolote. Kwa hiyo anajipayukia tu.
Ndio.
Ndio hivyo.